Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanawake sasa hivi. Kwa hiyo wanawake sasa hivi yani wanachojivunia wenyewe ni kuwa na WOWOWO kubwa.
Ya kuwa na shape, kuona yani ukiwa na nyuma pameumbika, una makalio makubwa kidogo, wanaona kama vile wanaume wengi ndo wanapenda siku hizi. Wanaume wengi ndo wanapenda mwanamke ambaye anakuwa kidogo amejaza nyama za kutosha, ndo unaona wanaitwa wengi sana. Kwa hiyo ni kama vile mtaji, ni kama vile mtu ambaye ana vyeti ambavyo vina sifa nzuri kwamba sehemu yote nikienda naweza kwamba kazi nikapewa. Kwa hiyo mwanamke anajivunia jinsi alivyoumbwa, umbo lake linakuwa kubwa kubwa hivi, sema ya hapa ndo kidili.
Big daddy.
Kugeuka nyuma lazima aonyeshe kwamba muangalie nilivyo, niangalie nyuma, angalieni nyuma nilivyobarikiwa, mimi niko vizuri sana. Hao ndo wanawake wa kisasa Afrika yetu ndio wanalingishia, sio kuna hivyo Wachina kabisa, na yeye ageuke nyuma analingishia, unamlingishia nini? Wachina kweli walivyo, Hata wazungu, lakini wakina nani usema wale sio wazungu, wakina Nicki Minaj pia wanapiga picha sana za kugeuka nyuma.
Hata wazungu. Sasa leo ni wazungu.
Nicki Minaj, nani huyu nani Cardi B, wanapiga sana picha za kugeuka nyuma kwa kugeukia watu muone.
Au sio wazungu, waongelea kabisa wazungu wale wazungu kabisa pia, achana nao mablack America. Wale wazungu wale hawezi, wale au Wahindi.
Okay. Wazungu wenyewe hamna, sasa wale sio. Lakini kuna wale wazungu ambao hawezi.
Au hata Muhindi hawezi kugeuka geuka nyuma.
Kuna wale madada ambao walikuwa wameweka Insta story ni wazungu, alikuwa ameweka nini close kwenye Insta story wale, lakini si wazungu wa wapi wale? Maana walikuwa na mizigo za hatari sana. Wale watoto wakasema namna gani hawa? Yaani wale watoto walikuwa ni hatari.
Wazungu asili yao ni pasi nyuma.
Walio wengi yani kidogo nchi nyingi za wazungu yani ukiangalia kwa mfano kama bara la Asia, yani mtu ambaye amejaza nyama kama Afrika ni wachache sana. Wazungu tumeshazoea ni watu ambao wana vimwili fulani.
Au Wakorea.
Unasikia kama English figure si ni yani mwili fulani ambao mtu mwembamba anajita. Unajua sisi wa English figure nini? Siku hizi hatutaki hizo, watu hawataki tena ma English figure, wanataka ma Nigerian figure, ma Mbeya figure, yani Mkoba figure, yani maumbo fulani hivi ambayo yamejaza nyama za kutosha. Kama kina Hamisa Mobetto anaamua kutuonyeshea maumbile.
Hamisa bwana akiwa huko Kenya ameweza kuposti hapa video, tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, una mdada anapojishibidua.
Analinga.
Anageuka nyuma mzigo kwenye kamera.
Anaonyeshea shape. Kwamba angalieni mimi nilivyo. Kapendeza, lakini by the way tukiachana na mambo yote ya shape nini, kapendeza. Na ni mtoto fulani ambaye anavaa nguo inamkaa, anawaka, anawakika kweli. Yuko vizuri sana Hamisa Mobetto.
Sasa kwamba hivi jamani, nataka tu kuuliza, watu wenye maana lazima waonyeshe maana zao ili wafikishe malengo yao. Wanaenda eti wanaenda kwa Mpalange ndio kusudio lao au inakuwaje? Naombeni mnijibu.
Okay. Watu wenye lazima waonyeshe maana zao kujua kana ili waonekane.
Eti watu wenye maana ili waweze kufikisha maana, ili waweze kufikisha malengo yao.
Okay. Kwa kutuonyesha nyuma lengo lako ni nini? Yani
Sasa kwamba hawa watu jamani, miili yao ndio biashara zao, ndio zinawasababisha mpaka wazazi wetu, ndio zinasababisha mpaka wazazi wetu wanaona mziki ama bongo, ama bongo movie ni za wahuni.
sawa? Kwa maana yake zile kauli za kwamba madada wengi wa kibongo wanakuwaga na post picha zao Instagram wakiwa na wamelenga kitu fulani. Kwamba mimi na posti video nilikuwa nimelenga kitu fulani. Na posti hiki kwenye page yangu nilikuwa nimelenga kitu fulani. Kwa ajili ya kupata ma big boy.
Lakini hapa yeye Hamisa unaweza kukuta lengo lake ni watu waone alivyopendeza.
Sasa kugeuka sasa nyuma huko ya nini wakati mbele ndio inatoa uhalisia umependeza. Ndio maana kioo mtu anajiangalia kwa mbele sema okay niko fresh. Yaani kwa nyuma kwa tuangalie yani ile kujali nyuma si pamekaaje nini. Kwa hiyo unajiangalia tu mbele nini huku okay pako poa unanyoka safari. Sasa huku nyuma hainaga haja sana. Nasema mtoto wa kike ana
Kwa hiyo ukitoa manake hapo tafasiri nyingine lazima ijengeke.
Lazima hapo sasa kama huku nyuma mtu unaonyesha kwenye kamera unageuka hivi nyuma. Unataka muone nini kwamba sasa umeumbika na nyuma pia. Ili weje utupe kwenye nini? Labda kwenye kitu gani ambacho tunakagua yani mpaka unageuka nyuma Lakini hivyo bana, mtoto ndio ushazoea.
Ma big dad.
Sometime tabia hutengeneza mazoea. Tabia ilikuwa ulikuwa unashosha, mwisho siku mshazoea. Yaani mimi nisipofanya hiki sijisikii kabisa. Nisipoposti video afu nikageuka nyuma watu wakaona nilivyo, sijisikii vizuri.
Huyu hapa akaja akasema kwamba shape yako leo imepungua kidogo bwana. Kwa sababu kwamba umeona Kwa sababu kwamba amevaa kigodoro kidogo. Kwa sababu kwamba nikajua nimeona peke yangu jamani. Kumbe hiyo mbona sio nyashi ya kwenye picture na baadhi ya video zake. Anasema Hamisa utafika mbinguni umechoka sana, kwa sababu kila siku shape yako inabadilika kama mawimbi ya maji.
Kwa maana kile kamekuwa kadogo sana. Hata mimi nimekaangalia, sasa mbona ni nikasema hivi ni nguo au ni nini?
Kamekuwa kadogo?
Na ukiachana na hiyo pia kuna hiyo video ambayo kaonekana hiyo ya yupo Kenya. Kaonekana Hamisa kawa na shape ambayo tena ni ndogo. Akasema sasa dada mbona anabadilika badilika? Kuna siku nyingine unakuwa na mzigo wa kutosha, kuna siku nyingine kwa kawaida.
Kwa sababu kwamba wewe jamani, ona makalio wakati mwingine anazidi, wakati mwingine anapungua. Oji anabadilika badilika. Anasema ukikaa kwamba ukivaa dira yanakuwa hivyo. Ukivaa nguo ya kubana basi anazidi kuonekana. Anasema huyu anabadilika badilika kila mara. Leo yamezidi, kesho limepungua. Anasema zigo kama zigo. Sasa kwamba sijui anakunywaga dawa za kuhara.
Kwa hiyo kunywa dawa za kulala unafanya zinapungua zaidi. Okay. Haya bana.
Kwa sababu kwamba kumbe pia mmeona jamani, Kwa sababu kwamba ukichunguza kuna kitu hakiko sawa. Wewe zoom tu uone, lazima utapata shaka. Zoom tu hiyo picha alafu utanipa majibu. Kwa sababu kwamba nguo ya mpira alafu imebana, mbona ni kawaida jamani issue kupungua.
Okay.
Kwa sababu kwamba hata mimi nimejichanganya, hata mimi imenichanganya jamani.
Anamtetea huyo.
Sasa kwamba da Hamisa anajitahidi kupromote.
Shape lake. Acha atangaze biashara. Kawaida. Kawaida.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hata mimi Hamisa nampenda sana, lakini sipendi hiyo tabia yake ya kuonesha makalio yake. Kama unayo unayo tu, tutayaona. Usipende kujishusha bwana, wewe ni wa juu sana. Hayo mambo anafanya wanaojiuza bwana.
Wewe ni wa samani. Acha kufanya mambo kama hayo, unajiaibisha bure. Kwani ufanye hivyo mama? Lakini kapendeza bana. Sisi tunachojua kapendeza hicho tu.
Na shape lake ametuonesha kuonesha alivyo mrembo.
Kawa shape lake kaonyesha kwamba mimi niko hivi, muweze kuona nyama nyama za nyuma nini kila sehemu, niko poa, niko fiti kalikiti.
Sasa kwamba semaje, huyu ni mdangaji jamani, hapo alipo anatafuta madanga. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mrembo mwenye akili zilizoishia kwenye wowowo, ingekuwa wowowo ndo kila kitu, Mondi asingekuacha.
Mondi asingemwacha. Unaacha tu hata kama una shape gani. Kwani Nicole hajawahi kuachwa?
Sasa kwamba Mondi naye ni mtu basi, mtu anashindwa mpaka kulea wanaye. Haya, mbona alimwacha Tukinao na Tanasha? Kwenda huko mtafutie dadako basi amuoe. Sasa kwamba sasa kama CEO wa makampuni mbalimbali Tanzania unasema sio mtu, wewe utakuwa sio nani sasa?
Kama Mondi sio mtu ni nani? Kama Mondi namuita sio mtu, wewe ni nani?
Sasa kwamba wewe mwenye akili una nini cha kumzidi? Pole yako aisee, katafuta maisha uache uchungu na watu. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.